Mlango wa 18 wa kitabu cha Matayo, kichwa cha somo la leo kinasema aliye mdogo duniani ndiye mkuu mbinguni. Aliye mdogo duniani ndiye mkuu mbinguni. Mlango wa 18 una jumla ya mistari iko mingi, iko 35, lakini leo tutasoma ile 14 ya kwanza. Kwa hiyo tumesomewa 14 ya kwanza, kwa hiyo tunaenda kuihubiri hiyo. Na sehemu ya maandiko inatupa taswira. Kichwa hiki kinatokana na swali wanafunzi walimuuliza Yesu. Wakataka kujua ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Sasa majibu aliyowapa ndiyo yanatupa kichwa hiki kinachosema aliye mdogo duniani ndiye mkuu mbinguni. Ndio ujumbe huo. Wiki ijayo tutajifunza pia sehemu ya pili ya mlango wa 18, sehemu kuanzia mstari wa 15 mpaka mwisho wa mlango. Naamini Mungu atatutia neema tuweze kumaliza yote hayo. Maana hatuwezi kukaa kwenye kitabu cha Mathayo miaka yote. Kwa hiyo lazima tukimalize. Lakini mistari hiyo ni mingi, lakini wiki ijayo tutakuwa tunaiangalia yote ambayo tutajifunza habari za msamaha na rehema. Ni pale ambapo wanafunzi kina Petro anaanza kumuuliza mwalimu, anasema, "Mwalimu, je, ndugu yangu akinikosea hata mara saba?" Yesu akasema hapana, mara saba haitoshi. Hata saba mara 70. Kwa hiyo huo ni mlango wa 18 sehemu ya pili wiki ijayo. Kwa hiyo leo tutaangalia sehemu ya kwanza hiyo ambayo inahusu habari za ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Kama utangulizi tu, ili kusudi ni vizuri, ili swali waliouliza wanafunzi lilikuwa swali zuri, lilikuwa swali sio baya sana. Hawakutaka kujua ni nani aliye mkuu duniani. Leo hii watu wakitaka kumuuliza Mungu ni nani aliye mkuu, watamuuliza duniani ni nani aliye mkuu, nani anajua kuimba kuliko wote hapa. Ni nani ambaye ana sifa kubwa kuliko wengine. Kama ni mabinti, ni nani mzuri kuliko wote Tanzania nzima. Lakini wao waliuliza swali zuri, ni nani aliye mkuu mbinguni? Na ni vizuri kujua wewe ulioko hapo unanisikiliza na wewe ulioko mbali unatufuatilia na mimi mwenyewe naye nena. Je, kweli tuna nafasi kwanza mbinguni? Na kama tuna nafasi, je, kipimo cha kuwa na nafasi mbinguni ni kipi? Moja. Na kipimo cha kuwa na nafasi kubwa mbinguni ni kipi? Kwa hiyo swali waliouliza wanafunzi halikuwa baya sana kimsingi. Tuanze kwa maandiko mlango wa 18, tuanzie mstari wa kwanza pale. Kitu cha kwanza nitangulie kusema, ni vizuri tuwe tunaweka mambo sawa. Mtu haendi mbinguni kwa matendo yake. Lakini ukuu wa mtu mbinguni, kwa mfano ukuu wa mtu mbinguni unategemea matendo yake. Tutaliona katika mahubiri ya leo. Kwenda mbinguni kunatokana na kitu kimoja tu, kumwamini Yesu Kristo basi. Bila kuongeza matendo na bila kupunguza matendo, bila kuongeza au kupunguza. Yaani bila kuongeza chochote. Plus, watu wanasema kwa lugha ya Kiingereza, plus or minus nothing. Ni kumwamini Yesu Kristo peke yake bila usiongeze nini? Usiongeze kuamini kitu kingine. Huwezi kumwamini Yesu Kristo kuamini na Maria. Manake umemkosa. Kumwamini kwenda mbinguni ni kumwamini Yesu Kristo kujumlisha au kutoa sifuri. Usiongeze chochote, usipunguze chochote. Nani ananielewa? Kwa hiyo unaweza kuwa muamini Yesu Kristo ukamwamini na papa, umepoteza. Unamwamini Yesu Kristo unamwamini na Maria, na mtume, na malaika. Vyote umepoteza. Unatakiwa muamini Yesu Kristo peke yake. Of course, tunamwamini Yesu Kristo, tunamwamini na Mungu Baba, tunamwamini Roho Mtakatifu. Maana tunaamini ule uungu wa Mungu basi. Na mtu hawezi pia kumwamini Yesu Kristo akasema simwamini Mungu Baba. Kuna makanisa fulani, ngoja niaseme leo, siogopi chochote by the way. Wakitaka tuje tutapigana ngumi zote za kiroho pia. Kuna wengine wanakuambia wanaitwa kanisa la wanaita Church of Christ, kanisa la Kristo. Wanakuambia uweze ukabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hapana, unatakiwa kubatizwa kwa jina la Yesu. Hapana. Ni ujinga kwanza. Huwezi kumtofautisha Kristo na baba yake. Anasema mimi na baba yangu ni mmoja.
Anasema katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 10 mstari wa 28 31 hapo pote. Anasema yani huwezi kuvitenganisha. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni utangulizi tu. Sasa tuko tunaangalia mtu ameshafika mbinguni, ameshamwamini Yesu Kristo. Sasa nafasi yake katika viti vile vya mbinguni, ukubwa wake unatokana na nini? Ndilo swali waliomuuliza wanafunzi. Hao wanafunzi walikuwa na shida kwa sababu naamini walio wengi asilimia wale kama walikuwa 11, walikuwa 12, wale 11 walikuwa wamemwamini. Kutoa mwana wa upotevu ambao ni Yuda Iskarioti. Kwa hiyo wale 11 walikuwa na haki ya kumuuliza swali kwa sababu tayari mbinguni wana tiketi, isipokuwa wanataka kujua watakaa kwenye viti vipi. Si ni swali zuri? Ni swali zuri kwa sababu leo hii watu wanataka kujua hukumu wake mbinguni wakati hata mbinguni kwenye haendi. Haina maana. Haina maana. Sasa twende hapa tunajibu hili swali au tunajadili tunahubiri hizi habari kwa habari za mtu ambaye tayari amemwamini Yesu Kristo. Mtu asiyemwamini Yesu Kristo hizi habari hazimfai sana. By the way, mahubiri yaliyo mengi yanawafaa watu waliomwamini Yesu Kristo. Ndio sababu najiepusha sana kuhubiri mafundisho ya kijamii jamii tu, yale ambayo yapo. Wakati mwingine tuwe kufundisha habari za fedha, tuwe kufundisha mwanzoni mwa mwaka huu tulifundisha habari za namna ya kufanya maamuzi sahihi, Na leo tutafundisha mambo ya uchumba kwa mfano na wiki iliyopita, sawa. Lakini mara nyingi mahubiri yetu lazima yaguse roho zilizo na kibali mbinguni, zilizookolewa. Hakuna kitu kikubwa ambacho mwanadamu anaweza akakipata zaidi ya wokovu, nikwambie. Basi inaanzia hapo. Sasa ukishapata huo wokovu, je, uko mbinguni ndio. Sasa nifanye nini ili kusudi niwe katika vile vitu vikubwa? Kwa sababu Yesu anasema sehemu nyingine watu atamwambia mtu mwingine anamwambia nenda ukawe mkuu katika miji 10. Kigezo gani kitakachotumika huyu akapewa miji 10 ya kutawala, mwingine akapewa akawa mtawaliwa bila kuwa na mji kabisa? Ni kigezo kile kinachofanya. Kwa nini mtu mmoja awe Tanzania awe waziri, wewe uwe mwananchi wa kawaida? Hujawahi kuchaguliwa hata nafasi yoyote ile. Hujawahi kuongoza chochote. Lakini mtu mwingine anatoka kwenye cheo, anaenda kwenye cheo, anatoka kwenye cheo. Unakuta akaangalia CV yake amepitia vyeo hata 200. Wapo wa hivyo kabisa. Ni mwenyekiti wa kitu fulani, ni katibu wa kitu fulani, ni mkuu wa kitu fulani, amehama mji, kila sehemu ametawala. Hiyo ni duniani. Kuna vipimo vyake. Sasa sisi tunaangalia vipimo kama hivyo hivyo kule mbinguni. Nani anaelewa hili somo? Basi, tuanzie hapa. Tuanzie hapa. Sasa tusome kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, tusikie hizi habari za ukuu wa mbinguni zinakuja kujaje. Tu katika utangulizi. Mstari wa kwanza anasema hivi: Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Tuanze na hiyo mstari mitatu ya kwanza. Mimi na wanne pia. Basi yeyote asiyejinyenyekesha mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Yesu Kristo amejibu hajajibu? Mstari wa kwanza mpaka wa 4 katoa majibu kabisa. Ili kusudi tuwe kwanza kajibu maswali mawili. Hem tutafakari vizuri. Kajibu maswali mawili, yeye kaulizwa moja. Ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Yeye akajibu maswali haya. Yesu ana neema kubwa kwako, ni vizuri atujibu. Hivi unajua Yesu Kristo unaweza mara nyingi unamuomba hiki anakupa vitatu tofauti. Ndiyo sio? Na kuambia wewe unayeomba na mimi naye kuambia, naye kuhubiria. Kama Mungu angetupa idadi ya vitu tunavyomuomba peke yake tungepungukiwa kweli kweli. Ndiyo. Unaweza ukamuomba vile maombi viwili vitatu tu, vile vifupi vile. Hata ile sala tu ya chakula tunayoomba haitoshi, hailingani na kile chakula tunachopewa kula. Sasa ndicho anachokifanya hata hapa. Wakati mwingine maneno kama haya ndiyo yanatakiwa yatufundishe kumpenda Mungu zaidi. Anakupa zaidi ya unavyostahili, anakupa zaidi ya unavyoomba. Ananipa zaidi anavyostahili, ananipa zaidi ninavyoomba. Hivi hivi ndivyo anavyosema. Sikiliza, anasema hivi. Wanafunzi wanamuuliza, Ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao. Wao wanataka kujua ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Yeye anawaletea kwa mfano ili kusudi waelewe. Mstari wa 3 akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kama katika ufalme wa mbinguni. Anaanza anajibu swali ambalo halijaulizwa. Anawajibu swali muhimu. Ni kama ambavyo nimeanza nilivyoanza nimeanza habari za wokovu. Sikuanza habari za ukuu mbinguni. Ni neema tu ya Mungu anatufundisha kuhubiri kama yeye. Anawaambia msipoongoka na kuwa kama vitoto hivi vichanga hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Hilo sio jibu la swali la kuuliza ni nani aliye mkuu mbinguni. Hilo ni jibu la swali ambalo hawakuuliza, lakini alilijibu. Lilikuwa wangekuwa wameuliza mwalimu ni njia zipi tufanye tuweze kufika katika ufalme wa mbinguni. Yeye anawajibu kitu cha kwanza, je, mna uhakika kwamba mbinguni mpo? Mmefika? Na ukumbuke Yesu Kristo alikuwa haongei na hawa 12, alikuwa anaongea na hawa 10, anaongea na dunia nzima. Yamkini wale 12 walikuwa hawahitaji hili jibu. Lakini alikuwa wewe unayetuhubiria kutokea, unaotusikia kutokea mbali. Na baadhi yetu yamkini tuko hapa. Bado tunahitaji hili jibu hata kama halikuulizwa. Yesu anajua kwamba hawa wanataka kujua ukuu wao mbinguni Yesu. Lakini mimi swali tatizo langu kubwa ni je, hawa mbinguni wanaenda? Ndio anaanza analijibu. Ili kusudi mtu aweze kuweza kuingia katika ufalme wa mbinguni kulingana na Yesu Kristo mwenye mbingu zake. Yesu Kristo anasema yeye ndo mlango, yeye ndo funguo, ndo kila kitu. Sasa yeye mwenye kufunga na kufungua, yeye mwenye kuruhusu na kuzuia, anasema kwenda mbinguni ili kusudi uweze kufika lazima kuongoka na kuwa na akili kama za vitoto vichanga. Wewe niwaambieni kwa uzoefu tulio nao mchache labda mrefu. Nilikuwa labda nahubiri injili labda kwa muda kama miaka 5 kasoro kidogo. Napeleka injili. Unaweza ukakutana na Wakristo wa amesoma Biblia mara 50. No, 50 hawafiki. Lakini amekaa na Biblia. Anajua vitu fulani kwenye Biblia. Anajua mambo ya mbinguni, anajua ni nini. Lakini unakuta hawezi kuokoka yule mtu kwa sababu moyo wake hauko tayari kuongoka. Maana kuna kuongoka, kuna na kuokoka, ni vitu viwili tofauti. Amina. Kuongoka ni kule kupondwa pondwa, kugongwa gongo ukawa mtume mstari wa 4, jibu liko kwenye mstari wa 4 anasema hivi: basi yeyote asiyejinyenyekesha, ajinyenyekeshaye. Na huku baadaye anasema asiyejinyenyekesha, lakini tuanze na huyu anaye yeye ajinyenyekeshaye kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Mtu tunahitaji unyenyekevu kama wa watoto wachanga. Yule mtu anayetembea nkonko anagonga viatu vyake ili kusudi uweze kuona mwili wake, uweze kuona maungo yake, yule mtu sio hajanyenyekea. Na yamkini yule mtu hajaokoka hata kama na jina la Kikristo. Nani ananielewa? Kwa anayesema ni Yesu Kristo, mimi ninachofanya tu ni kuwafafanulia na ni nguvu za Roho Mtakatifu ziko juu yangu. Ningetumia akili zangu nisingeelewa. Kulingana na Yesu Kristo, mtu asipoongoka mpaka ajinyenyekeshe kama mtoto mchanga, ndipo anao uwezo wa kupata nafasi katika ufalme wa mbinguni. Amina. Hapa kuna mkwamo. Kwa nini kuna mkwamo? Kwa sababu dunia ili eneo imekwama. Eneo hili imekwama. Leo hii mtu nakuta kichwani mwake kumejawa elimu yake. Kumejaa magari na utajiri wake. Kumejaa hata kabila lake. Kuna watu wanajisifu kwa makabila, ndio sio? Kumejaa nini? Uzuri wake. Kumejaa viwanja vyake. Kumejaa na dini yake, anakuambia hakuna na dini yake nayo ni dini, sio Kristo wake. Amejawa dini. Vitu vyote hivyo havimpi nafasi ya kuongoka na kujinyenyekesha. By the way, kujinyenyekesha naomba tuelewe. Tuelewe.
Tunapokuwa hapa tujifunze kweli. Anasema nanyi mtajua kweli na hiyo kweli itawafanya huru. Niwaambie kweli ambayo watu wengine hawaelewi na mnaijua ninyi kwa sababu nimewaambia. Sawa? Kujinyenyekesha sio kule kwenda kuwadanganya watu na kufika mbele ukajifanya ukapiga magoti ukainama ukalamba na udongo. Ule ni uongo ule. Kule ni kukudanganya. Mtu yeyote asiyeweza kuikubali hii Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo anakuambia hapa sio penyewe. Hapa hapana. Huyo sio mnyenyekevu hata kidogo. Kipimo cha unyenyekevu ni kimoja tu. Je, unao uwezo wa kuikubali Isaya mlango wa kwanza mpaka mlango wa 66? Ndiyo, sio? Hapana, huyo sio mnyenyekevu. Manake hawezi kumkubali, yani anadhani Mungu alichokiandika hakitoshi. Injili imechemka sana moto eh? Lazima ichemke. Yesu anasema chagueni, kuweni moto au muwe baridi. Sasa mnataka tuwe tuchague upande mmoja. Tuwe na injili ya moto au tuwe na injili ya baridi? Nisichoweza kuwahubiria ni injili ya uvuguvugu, hiyo siiwezi. Kwa hiyo mwewe yule jamaa bwana injili imekuwa ya moto. Ni lazima iwe moto kwa sababu Yesu anasema chagueni moto au muwe baridi. Au la tuwe injili ya baridi. Bwana awabariki sana. Mwacha Mungu wa Mungu wote. Hakuna hata Biblia. Mnaenda na amani ya Bwana. Amina. Ile ni injili ya baridi ile. Amen. Hiyo ndio injili hiyo. Hiyo ndio injili. Kwa hiyo unaweza kusema unajua kuna watu wengine fikra zake tu peke yake ni kikwazo cha wokovu wake. Yaani tu anataka anavyofikiria fikiria yeye adhani ndivyo mambo yanavyotakiwa kwenda. Hapana. Hapana. Anasema mtu akinyesha kama mtoto mdogo ndiye ana uwezo wa kuona ufalme wa mbinguni na ndiye atakuwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. Sasa ngoja tuanze kuweka kipimo hiki cha Yesu Kristo. Huu ndo mzani. Ngoja tuutumie mzani. Ndiyo maana ya kuhubiri. Maana ya kuhubiri ni kutoa maandiko kwenye Biblia na kuyaweka kwenye maisha halisi ya kila siku. Hawa mitume na manabii wanaokuhubiria hapa mjini wote kwenye maredio na kwenye makanisa yao na kufanya nini, mwingine anaitwa mtume mkuu, mwingine anaitwa katapila, mwingine anaitwa bulldozer, mwingine anaitwa sijui, ana vyeo vyote vikubwa vikubwa. Hao watu kwa vipimo vya Yesu Kristo wana nafasi mbinguni? Hapana nafasi. Hakuna nafasi. Kwa sababu unless tuchague mawili. Je, Yesu yuko sahihi au dunia iko sahihi? Kulingana na Yesu, usahihi ni kwamba yule mtu ambaye anataka kutembelea ni mtumishi wa Mungu, zinaanza kutengenezwa vitu vikubwa, unafikiri anatembea rais wa nchi. Anakuambia askofu mkuu wa jimbo la kaskazini mashariki si wapi, anatembelea sehemu, unasikia maandalizi makubwa na vitu vikubwa, mkuu anaingia. Huyo mtu Yesu Kristo alikuwa haandaliwi hivyo. Yesu alikuwa hatembelei sehemu kukaandaliwa vyeo vikubwa na viti vikubwa. Hapana. Hapana. Nenda kasome Biblia yako, nenda kasome zile Injili nne. Matayo, Marko, Luka, Yohana na sehemu nyingine utagundua Yesu Kristo alikuwa haendi. Siku moja tu alipokuwa anaingia Yerusalemu mara moja ilikuwa ni taswira tu ya jinsi atakavyoingia Yerusalemu ya mbinguni katika utukufu wake. Si sehemu nyingine alipokuwa anaingia alikuwa anatukanwa tu. Sehemu nyingine anamwambia ondoka hapa hatukutaki. Anawafufulia wafu, anawaponyea nyesha wagonjwa wao na nini na nini vyovyote vile, alafu anamwambia mwalimu ondoka hapa. Herode anataka kukuua. No. Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika Mathayo 10, mnakumbuka? Tulipokuwa tunasoma kitabu cha Mathayo mlango wa 10. Anasema angalieni na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Watu waliotumwa na Yesu Kristo kuhubiri wanaenda wakiwa na title ya kondoo na tabia za kikondoo kondoo. Na wanapokuwa wanafanyia kazi katikati ya wanadamu wale wanakuwa ni mbwa mwitu. Na nikauliza swali wakati ule na ninauliza tena, je, kondoo anapokuwa katikati ya mbwa mwitu anatengenezewa Makazi make kondoo wanajua anapenda majani majani. Wanamwandalia na majani ya kula na maji ya kunywa na pumba za na nini, ndio wanamfanyia. Kondoo analaluliwa na mambo ya mwitu. Injili kama hii tukishamaliza, tukishaihubiri, tukahubiria wananchi tukairusha mbali, huwa tunaanza kupata matusi ya kondoo ya mbwa mwitu. Tunaanza kulaluliwa. Lakini uzuri wa hatujali. Na wengi walitukana, baadaye wameshaanza kuacha kutukana. Siku hizi watukanaje? Wamegundua jamaa kama hasikii vile, kama jamaa yani kama masikio yake mabovu labda. Tukitukana labda haoni. Nikirusha matusi kama sioni anajibu, sioni anaumia. Alafu kesho anarusha tena, siku nyingine anarusha tena, wakaachana na sisi. Kwa hiyo watukanaji wameishi. Baada ya kugundua matusi hayasaidii. Amina. Ndio ilivyo. Kwa hiyo turudi pale kwenye somo. Kipimo cha jamani ngoja nikwambieni. Usipate hasara ya kwenda mbinguni. Kuna mtu anaitwa, ukisoma sitaenda huko kwa ajili ya muda. Kwa ajili ya muda najua Kristo hatusomi sana. Lakini tunaweza kaenda pale. Kuna mtu anaitwa Naamani. Naamani ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili mwanzoni pale mlango ule wa 5 mwanzoni, hii kitabu ni kitabu kizuri tu. Naamani alikuwa ni amiri wa jeshi la Washami wa Syria. Alikuwa amekuja kupata uponyaji kwa nani? Kwa nani tukumbushane? Kwa nabii Elisha, asante. Elisha. Sasa anakuja na magari yake na mafarasi na vyeo vikubwa, anafika pale Elisha hatoki hata kumpokea. Bosi ameingia sasa. Haendi kumpokea fanya anasema wanasema Naamani ameshafika. Mwambieni aende kule Yordani akaoshe, akajioge, akaoge. Inawezekana mchafu labda. Yaani ni ndio taswira hii. Mchafu kiroho huyu. Naamani anasema yani nilitegemea nabii aje aniwekee na mikono aniombee alafu ananiambia nikaoge, ina maana nilikotokea hakuna mito ya kuogesha. Kiburi kidogo Naamani akose wokovu, ni taswira ya wokovu. Akose uponyaji kwa sababu ya kiburi chake. Je, nguvu za Mungu hazikuwepo? Wokovu haukuwepo? Ulikuwepo. Lakini Naamani alikuwa hajaongoka. Baadaye akapata ka aina fulani kama kaneema na rehema kimsingi. Ndio watu wakamwambia, akaenda akajiogesha akapata wokovu. Lakini kiburi kilikuwa kimnyime nini? Wokovu. Uponyaji. Basi kutakaswa ukoma ni taswira ya kutakaswa dhambi ya mauti na kupata uzima wa milele. Leo hii kuna watu wengi sana hawana uwezo wa kupona kwa sababu ya kuwa na kiburi kama cha Amani. Ana chanama, ana fedha, ana utajiri, ana magari, ana kila kitu. Anataka akienda kanisani achukuliwe kama mtu mkuu ndani ya kanisa, apewe na kiti chake kikubwa, apewe na vyeo na nini na heshima na nini. Huyo mtu hapati tiba ya Yesu Kristo. Unajua kipimo cha kukaa mbele au cha kuwa na vitu vikubwa kwenye kanisa ni uwepo wako, ni utumishi wako. Sio kitu kingine. Uwezo kusema kwamba watu wote watakuwa wanabadilishana. Kuna kiti na kiti. Lakini hatutaangalia mtu ana pesa, ana amechangia nini, hapana, tunaangalia ana nafasi katika utumishi. Kuna mtu mwingine anakuja leo kesho haji. Huwezi kumpa kiti cha mbele. Hicho kiti kitakuwa kinakaa kina nani? Kitakuwa kinakaa kimepwaya. Tunamwona Naaman. Hem tusome katika kitabu cha Isaya mlango wa 61. Twende haraka kidogo. Jamani twende haraka, natamani nisogee. Isaya 61 mstari ule wa kwanza anasema, ni mstari maarufu sana, anasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Isaya 61:1. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Habari njema jina jingine ni Injili. Jina jingine la habari njema ni nini? Injili. Injili inahubiriwa kwa wanyenyekevu. Wale watu ambao wamechukua Biblia wakaweka pembeni wakatengeneza vitabu vyao, alafu siku mkikutana unakutana wanatembea wako hivi wanakaribia kama kusinyaa, wamekuwa wanyenyekevu, ni uongo. Kwa sababu hakuna injili pale.
Leo hii tuko tunaangalia hali ya kutokujinyenyekesha, kutokujinyenyekeza na kukosa wokovu na kukosa injili. Ndiko tunaangalia. Na Yesu ndiye alisema. Leo hii makanisa mengi, nieleweni, muelewe kabisa. Hayana injili, hayana Biblia. Unajua sababu yao ni nini? Ni kwa sababu hakuna uwezekano wa kuwa na unyenyekevu pale. Watu wako makanisani wanahesabu pesa, wanahesabu utajiri, wanahesabu vitu, injili lazima ikae pembeni. Haviwezi kukaa pamoja. Ndiyo sababu injili haiwezi kuhubiriwa kwenye makanisa kwa sababu hakuna unyenyekevu. Kuna kuhesabu vyeo, kuna kuhesabu udokta, uprofesa, kuna kuhesabu vitu vikubwa vikubwa vya ajabu ajabu. Injili haiwezi kaenda pale. Haipo. Haiwezekani kwa sababu Yesu Kristo anasema injili inahubiriwa kwa wanyenyekevu. Sasa makanisa hayana wanyenyekevu, injili itaingia pale? Inawezekana? Haiwezekani. Clear kabisa. Biblia inasema, na sitafungua tena pale kwa sababu bado ya muda. So lazima hizi hoja tu tuzimalize. Soma katika kitabu cha Timotheo wa pili, mlango ule wa 3 wote kuanzia mwanzo. Anasema Timotheo wa pili 3:1 yote. Nenda kaisome ujikumbushe kidogo, ni nzuri sana. Anasema katika siku za mwisho kutakuwa na siku za hatari. Kuna orodha kama vitu 21 pale, 23 kimsingi. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye tamaa, wasiompenda Mungu, yani ni kundi la watu wasiostahili kabisa, wasio na uvuvio wa kimungu. Nani anakumbuka hiyo orodha? Hiyo orodha pia iko katika kitabu cha Warumi mlango wa kwanza mwishoni mistari ya 28 na kuendelea. Akiongelea habari za mashoga. Hizo orodha ziko mbili pale. Timotheo wa kwanza 3, Timotheo wa pili 3, kuanzia mwanzo wa mlango na kwenye Warumi 1 mwishoni. Sasa ile orodha hii mkumbuke, watu wenye kiburi, wenye kujihesabia haki, wenye kila kitu chochote cha kujiinua na kiburi na nini na nini na kukosa kabisa ule uvuvio wa nguvu za kimungu. Humo katikati unategemea, anakwambia ndio itakuwa dunia, itakuwa hivyo. Hiyo ndio dunia na Wakristo wao. Je, unategemea injili ya Mungu itamalaki katika ulimwengu wa namna hiyo? Swali. Haiwezekani. So haviendani, hakuna unyenyekevu. Sasa ametoka kusema nimetuma kuhubiri injili kwa wanyenyekevu.
Amina.
Nani ananielewa maneno? Sasa ni maneno sahihi. Ni maneno sahihi. Hem tuweze kusogea mbele. Tunaweza kuyasoma haya yote, twende katika kitabu cha Matayo 22 25, Matayo 22. Hiyo hoja bana, ngoja niishie hapa kwa ajili ya muda. Tutakutana huko nayo huko mbele. Ni kama alipokuwa anasema kwa Matayo 22 sitaenda huko kwa sababu Matayo 22 tutaenda huko sio muda mrefu. Kwa hiyo tutakutana nayo muda ujao, nisihubiri kabla. Lakini anasema atakayetaka kuwa mkuu katikati yenu awe mtumishi wenu. Leo hii wakuu wa dini, watu wote wakishakuwa na mamlaka na nini, wanataka watumikiwe kwa kila kipimo. Alafu anasema awe tena ndo mkuu kwa Mungu. Haiwezekani. Mungu anasema, Yesu anasema mimi nilikuwa katikati yenu kama mtumishi wenu, japo nilikuwa mwalimu wenu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Mungu akamuinua kwa sababu alijinyenyekeza. Sasa wao dunia hii na dini na Wakristo. Wakristo tu, Mkristo akishakaa, ngoja nikwambieni. Mkristo akishakaa ndani ya kanisa kwa muda miaka 3 mfululizo, anaanza anajipa cheo kikubwa kama mtumishi, anakuwa kama nabii wao. Kabisa. Miaka 3 tu. Na akapewa na kacheo akaambiwa sijui ndo mzee wa kanisa, sijui ndo mkaribisha nini. Tayari anakuwa mkuu na yeye. Kwa sababu aliyemweka pale naye ni mkuu kama wale. Mungu anasema ili kusudi uweze kuwa mkuu mbinguni lazima uwe kama mtumishi katikati yao.
Ngoja niulize swali. Kuna mtu alishawahi kunitumikia kwa chochote hapa tangu mwanzo hapa kuja kwenye ibada? Hayupo. Sina ambaye alishaniwahi kunitumikia. Japo ninastahili wakati mwingine kutumikiwa ingaa kidogo. Lakini nimewatumikia kwa vitu vingi. Hem, tuende katika hoja inayofuata. Ilikuwa hoja ndefu kweli kweli. Hoja ya pili, kwa hiyo hoja ya kwanza inasemaje? Ambayo ndio ilikuwa inabeba ujumbe. Ndio inabeba somo la leo. Mtu aliye mkuu katikati yenu, katikati yetu ni yule ambaye atakuwa amejinyenyekeza, amejinyenyekesha, ambaye ataongoka akawa kama mtoto mdogo. Wewe nifunge kwa kusema tabia za mtoto mdogo. Mtoto mdogo hajihesabii haki. Na hatusemi watoto wadogo kana kwamba ndio wenye, kwa sababu nao wao wakubwa. Kwa hiyo kila mtu amepitia hapo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba kwa sababu ni mdogo basi amefanikiwa mambo yake yote, hapana. Baadaye atakuwa mtu mzima naye atapotea vile vile. Kwa hiyo tunataka kusema ni kwamba hata maisha yetu tuwe ni watoto tuwe watu wazima, tunatakiwa tuwe na tabia kama ya mtoto mdogo. Kwa sababu kila mtu alishawahi kuwa mtoto mdogo. Kitu ambacho mtu anaweza akawa sio kila mtu anazeeka, lakini at least kila mtu anakuwa mtoto kwa wakati fulani. Kwa hiyo hatuongelee watoto wadogo kama moja moja, hapana. Tunaongelea kama ile tabia ya mtoto mdogo. Mtoto mdogo hajihesabii haki. Mtoto mdogo unaweza kumwambia kaa hapo chini atakaa, ndio sio? Lakini njoo kwa mtu mwenye mamlaka zake. Kaa atajihesabia haki. Mtoto mdogo unaweza kumfanya chochote. Mtoto mdogo taswira yake ni mti mbichi. Nani ananielewa? Mti mbichi unaweza ukaupinda hivi ukapinda, ukaupinda hivi ukapindia huku, ukaunyonga ukanyongeka. Ndio tabia Mungu anatutaka tuweze anasema ngoja nikwambie, mtu ambaye anampendeza mtu anaweza kaokoka iwapo Biblia inasema mtu aliyepondeka moyo. Kwa lugha ya King James anatumia, anasema the contrite in spirit. The contrite in spirit. Mtu aliyepondeka moyo. Je, yule mtu ambaye anaamka kila siku anapiga picha anaonyesha maungo yake ameongoka?
Hapana.
No. No, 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 no. Hajaongoka. Hata kama atatoka pale akawaonyesha ameimba album zimefika 7 anamwimbia Mungu, huyo hana nafasi katika ufalme wa mbinguni.
Amina.
Hana. Kwa sababu aliye kipimo aliyekitoa ni Yesu Kristo, mimi ninachofanya ni kukipigia tu kelele. Kazi yangu ni kukipigia kelele kile kipimo. Kwa hiyo kipengele kilichoisha ni habari za nini? Za wokovu na nafasi katika ufalme wa mbinguni. Kuongoka ni kule kupondeka. Baada ya mtu asiyeongoka hawezi kaokoka. Lakini sio kila mtu aliyeongoka aliyeokoka. Nani anaelewa hiyo habari? Kuongoka ni kule kuwa tayari kupokea wokovu. Kule kuwa tayari umepondeka moyo. Hujihesabii haki. Hujichagulii utukufu na utakatifu wako. Huko ndio kuongoka. Sasa baada ya kuongoka mtu huokoka. Na watoto wadogo ni rahisi kuokoka kwa sababu wanakuwa tayari by nature wako tayari wameshaongoka. Somo limeeleweka hili. Twende mbele. Hoja ya pili inasema ni afadhali kutupwa baharini kuliko kuwa kikwazo. Sasa hapo kuna somo kubwa sana. Hili somo nimeshaliandaa lina vipengele hivi viwili. Kila siku nikipanga kulihubiri linakuja somo jingine. Lakini nishaandaa masomo mawili yanayosema makwazo ya wanadamu. Wanadamu wanaokuja wanakuwa vikwazo watu wasiende katika ufalme wa mbinguni, watu wasimtumikie Mungu, na nimeligawa katika jinsia. Kuna makwazo yanayotokana na wanaume, kuna na makwazo yanayotokana na wanawake. Yale mavazi ya makahaba kahaba yaliyoenea duniani ni makwazo makubwa kwa dunia. Nani ananielewa?
Amina.
Nitalifundisha hilo somo sio muda mrefu tokea hapo, tokea sasa. Wale wanaume wanaojua kuzaa watoto Na kuwatupa popote. Yeye mwenyewe hawezi kaenda kanisani, hataki kuwa kichwa cha kuongoza watoto kumjua Mungu. Kile ni kikwazo kipana kwa uso wa dunia. Hivyo vikwazo viwili nitakuja kuvihubiri. Leo nitafanya tu kupita pitia juu juu kwa sababu kuna mambo mengi ya kuhubiri ndani ya mlango. Ile itakuwa mahususi kabisa kwa habari ya makwazo. Ni afadhali, hoja ya pili nasema ni afadhali mtu awe atupwe baharini kuliko kuwa kikwazo katika habari za wokovu na kazi ya Mungu. Unaweza kusema sasa nimekwaza wapi? Jamani, hii injili tulishasema injili yetu inatakiwa ichague mawili. Haiwe either iwe ya baridi au iwe ya moto. Kwa sababu Mungu amesema hataki ya uvuguvugu. Nani ananielewa? Sasa tushachagua tuwe na injili ya namna gani? Ya joto lipi?
Ya moto.
Ya moto. Kwa sababu uvuguvugu imekataliwa. Anasema ataitapika. Anasema mkija tu uvuguvugu na watapika. Kwa hiyo mtakuwa hampo tena. Lakini anasema nataka mchague either mwe na injili ya baridi baridi ambayo mmeshaiona iko makanisani au mwe na injili ya moto. Lakini ya baridi ya uvuguvugu msiniletee. Kwa hiyo tumeshakubaliana kwamba tumechagua ya moto. Kwa sababu ninyi sio mmesema bwana mimi nitakataa. Matayo 18 kuanzia mstari wa 5 anasema hivi. Matayo 18:5 anasema hivi. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu anipokea mimi. Hapa naongea vitu ambavyo viko katika jina la Yesu Kristo. Haongelei mtoto mdogo yote yule, anaongelea katika hoja inakuja kwenye mstari wa pili ndio mstari wa 6 ndio inakamilika. Anasema hivi, bali atakayemkosesha mmoja wapo wa wadogo hawa waniaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoshwa katika kilindi cha bahari. Niliunganisha na mstari wa 7. Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha. Maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, huko ndo kukwaza. Kukosesha kimsingi ni mtu kumuingiza katika uovu, katika makosa, katika dhambi. Lakini ole wake mtu yule aletaye jambo la kukosesha, bali mkono wako au mguu wako ukikukosesha, ukate ukautupe mbali nawe, ni afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono au mguu kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupa katika moto wa milele. Mstari wa 9. Na jicho lako likikukosesha ling'oe ukalitupe mbali nawe, ni afadhali kuingia katika uzima una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto. Mstari wa 10. Angalieni msidharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika zao mbinguni siku zote hutazama uso wa Bwana Baba wa Baba yangu aliye mbinguni. Nitasoma na mstari wa 11 vivi. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Hii mistari ni mingi kwa kweli. Kwa kawaida huwa sisomi mistari mingi kwa wakati mmoja. Maanake mstari mmoja peke yake unatakiwa ufafanuliwe. Ndio maana ya kujifunza Biblia. Huipati sehemu nyingine, hapa hapa tunaipata. Lakini ngoja niarudie haya kidogo. Haya naongea katika kipengele cha pili kinachosema ni bora mtu akatupwe baharini kuliko kuwa kikwazo. Maana nyingine haya maneno haya ni mara mia upate hasara ya kila kitu chochote kile, uumie ufanye nini, lakini usiwe chanzo cha kukwaza watu wasiende kwa Yesu Kristo. Ndio maana yake. Na anasema ukianza na wale walio wadogo. By the way, ngoja niwaambie kitu kingine. Mungu mara nyingine huwa anaongea vitu vya kimwili, lakini sana sana anakuwa anaongea vya kiroho. Hivi unajua mtu ambaye ana miaka 30 amekulia labda kwenye Uislamu, amekulia kwenye Ukatoliki, alafu akaambiwa injili ya Yesu Kristo, akaliamini jina la Yesu Kristo. Mbele za Mungu huyo mtoto mchanga, ndio sio? Ni mchanga kabisa. Hata kama na miaka 30 40. Sana sana hapa Mungu sana sana Mungu haongelewa hawa watoto wadogo wa kimwili. Sana sana anaongelewa watoto wa kiroho ambao ni wachanga kiroho. Leo hii kuna watu wengi anatoka huko kwenye upagani, kwenye makanisa kanisa ajabu ajabu na nini, anakwambia anaingia katika urokole kwenye wokovu. Anafika kule Badala ya kuongozwa katika wokovu, anaongozwa katika injili ya matendo vile vile. Anapotea vile vile. Anaenda katika injili ya kufufua. Yesu anasema kuna watu wataenda kwa Yesu Kristo, Mathayo 7, wataenda kwa Yesu wamwambie, Bwana, sisi tulifanya miujiza mingi, tulifufua, tulifanya matendo mengi. Yesu anasema sikuwajua ninyi. Leo hii kuna sehemu kubwa ya Wakristo wanadhani wana wokovu lakini wanaamini katika mambo ya kunena kwa lugha kwa mfano. Ni vikwazo hivyo. Yaani kuna msemo huko kwenye kitabu cha Yeremia na Yeremia zaidi. Anasema ni sana mtu aliyekimbia simba akaangukia kwa chui. Haina tofauti, ni kuraruliwa vile vile. Chui ana nafuu kuliko simba. Ndio yale yale anachosema Yesu. Anasema kuna watu ambao wanamwamini Mungu, wana roho ya kuamini, lakini wanakwazwa, wanapotoshwa. Wanapotoshwa. Na wale wapotoshaji naomba muelewe, sio kusema kwamba wanakuwa hawajui. Wengi wanakuwa wanajua wanachokifanya. Mtu anayehubiri injili ya wokovu wa Jumamosi kwamba mtu ana sabato ndio inampeleka mbinguni. Wale wananchi wa kawaida wanaweza kawa hawajui. Lakini yule wa juu kabisa, wale walioko Marekani wanaitwa si akina Todd nani yule, anaitwa Todd Wilson mkuu wao. Anakuwa anajua vizuri kabisa. Vizuri. Anajua. Ukienda pale Roma pale, wale wakuu wale wa pale wanajua wanachokifanya, lakini wananchi wanawafuata kama makondoo. Sasa Mungu anasema okay, hawa wadogo wanaoniamini, wasiojua mambo ya kiroho, wanaowapotosha ndio nitapambana nao kwanza. Kwa sababu ndicho anachokisema Yesu Kristo. Ndicho alichokiandika. Na anasema lakini tuende mifano mingine, maana yote ilikuwa ni mfano. Tuje kwa wazazi. Hem nieleweni. Tuje kwa wazazi. Hem tuje twende waambie. Twende kwenye vitu hivyo nilikuwa nasema vilikuwa vigumu. Ngoja twende kwenye virahisi. Hivyo vigumu si vilikuwa vinasumbua kidogo kuvielewa, si ndio? Twende kwenye virahisi. Twende kwenye vitu rahisi. Tukubaliane katika vitu rahisi. Amina. Twende kwenye vitu rahisi. Mfano, leo hii kuna kilio cha watu wengi tu, wazazi. Wanakuambia watoto wameharibika, ndio sio? Hebu niulize. Mtoto aliyeharibika. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 22 mstari wa 6. 22:6 anasema mlee mtoto katika njia impasayo naye akiwa mkubwa hata iache, si ndio? Kulingana na neno la Mungu, njia nzuri au mtoto ukimlea kwenye njia nzuri haiachi, haharibiki. Sasa hawa wazazi na hii dunia inayolalamika watoto wameharibika, tukisema walio waharibu ni wao, tutakuwa tumekosea. Wazi wazi. Wazi kabisa. Leo hii utakuta mtoto wa kike wa miaka 6, 5, 7, mpaka 9, mpaka 10. Anaenda anayemnunulia kiskini tight cha kutembea nacho mpaka mjini kokote pale ni baba yake na mama yake. Na kinguo na kichupi chupi cha kutembea nacho na miaka 7 mpaka kifua kimeshaanza kuota matiti. Bado anayemvalisha vile vinguo na vikao unakuta mgongo uko wazi na nini, aliyemnunulia zile nguo anakuwa ni baba na mama. Baadaye kwa sababu mtoto kwa kawaida mtoto huenda zaidi alipofikia mzazi. Kwa mfano Daudi alioa wake walifika kama 10 hivi. Mwanae akaenda mbele wakafika 1000. Yaani lazima mtoto aende mbele. Wewe unamnunulia kiskini tight cha jinzi, yeye ananunua cha nani kama cha ngozi chembamba. Kilaini zaidi. Mbona kama nahubiri peke yangu tu wote? Hey, hilo ndio kweli. Sasa aliyemkosesha yule mtoto, huyu mtoto alizaliwa akiwa na madhambi tangia tumboni kwa mama yake. No. Mungu anasema wakiwa wadogo ni kondoo wangu wacha Mungu hawa wameongoka tayari. Anayewapotosha na mwenye wa kwanza ni wewe mkubwa.
Leo hii ni hebu tutumie vigezo vya kibinadamu. Tuongee mambo haya tuyaelewe. Muda unaenda lakini wewe nitumie labda wewe nitaishia hapa sijui. Hapana sitaishia bado kuna maandiko ya kumalizia. Ngoja niseme kitu kimoja nifunge. Ili eneo niende kwenye kipengele cha mwisho cha kufunga. Niulize swali moja dogo. Dogo tu. Nenda kwenye makanisa ambapo wanahubiri, wanakuambia wana wokovu, wana na Biblia. Wanatumia Biblia kabisa na wanaifungua. Hata kama wanasoma Zaburi ya 23 peke yake na sehemu nyingine mbili mbili tatu hivi, lakini angalau wanakwambia. Nenda kalinganishe mtoto aliyetoka kwenye kanisa la warokole, uangalie nidhamu yake, salamu yake, jinsi anavyoweza kuongea na mtu mzima na nini na hekima, ilinganishe na mtoto wa Kiislamu. Nani ambaye ana nafuu? Wa Kiislamu ilinganishe na wa Makatoliki. Wa Katoliki ana nafuu. Sasa hawa wana ambaye anajua, Biblia inasema mtu anayejua kutenda kweli na asiitende, huyo adhabu yake ni kubwa kuliko yule ambaye hajui. Kwa hiyo kwa nini hawa watoto wanatofautiana, wana hekima mbili tatu, hawa ni watupu kabisa? Mtoto wa kilokole hana hekima kabisa, ni sifuri. Na nenda kamuoe wewe kijana, utagundua matatizo yake. Atakuacha nyumbani, ataenda alale kanisani na mchungaji wake. Ndio. Kwa sababu amezoea, alimuona mama yake anafanya hivyo. Tumekuwa wakali kidogo. Injili imekuwa moto Tushakubaliana kwamba lazima iwe moto. Jamani, tukubaliane kwamba injili lazima ichemke. Isipochemka sio ya Kristo. Anasema sasa hii wewe niwaambie nini, tuondoke na kaujumbe kamoja tu. Ili kitu pekee ambacho mtu anatakiwa kuepuka ni kuwa kikwazo kwa watu wengine katika kumjua Mungu, katika kuokoka. Kikwazo kingine ni kuto kuihubiri injili. Nimewaambia kipindi hiki afya yangu sio nzuri na sihitaji kufafanua sana, lakini tutakapo mkubali na mlijue, tutakapokuwa tumepata hiyo nafuu vizuri, lazima tuwe tayari kushirikiana kupeleka injili. Watakaosikia wasikie, wasiosikia sio kazi yetu. Amina. Kwa sababu ni kikwazo pia, tusiwe kikwazo kwa wengine, tusiwaseme wengine tukajisahau na sisi. Vile vile kuna vikwazo ndani hii nilikuwa nimesahau kuisema. Na hii nitaifanya, sitaihubiri, nitafafanua kidogo tu. Inaeleweka. Kuna vikwazo ndani ya maisha yako wewe. Achana na wewe, mimi na wewe kuwakwaza wengine au watu kutukwaza. Macho yako, mkono wako, miguu yako, akili zako, ubongo wako, vyovyote vya kwangu na wewe. Kila mtu. Hivyo viungo vyako Biblia inasema ni vikwazo vya kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Anasema iwapo mkono wako utakuwa ndo chanzo cha wewe kuto kumtumikia Mungu, kuto unajua mikono inaweza ikakataje, inaweza kumzuiaje mtu kupata wokovu? Unafanya kazi, unapata mafanikio, unakuwa tajiri kwa mikono yako, alafu unakataa injili. Hapo mkono umekuwa kikwazo. Ndio sio? Macho, vipi macho yakiangalia uchafu? Vipi masikio yakikataa kusikia injili? Anasema vile viungo vyetu vyote. Hii alisema kwenye Matayo 5. Sina muda, tulihubiri kwenye Matayo 5. Mtu anaweza karejelea Matayo 6 kimsingi. Ilikuwa Matayo 5 mwishoni. Matayo 5 mwishoni. Milango ya 30 kuanzia 27, 20 mpaka 42 ndio mwisho wa ule mlango na ukumbuka vizuri. Alisema habari za kuwa tayari uende ni mara mia uwe kigutu. Kigutu ni mtu ambaye hana viungo vyote kama mikono. Ni mara mia uwe anasema uwe nini? Kipofu, kwa maana nyingine chongo. Ya, anasema kulingoa jicho. Mungu hakuwa na maana kwamba utoke hapa uchukue kisu ungoe jicho. Hapana. Anachomaanisha ni kwamba ni mara mia macho yangu na ya kwako tuyapofushe. Kuyapofusha ni kuyanyima kuona. Kuyanyima kuona uchafu. Mziki huu masikio. Leo hii ngoja sikia, watu wanapenda masikio yasikie miziki ya Diamond, yasisikie injili ya wokovu kama hii. Anayachagulia cha kusikia, ndio sio? Akisikia ile injili ya moto, hiyo sitaki, lete ka muziki.
Mungu anasema ni mara mia haya masikio uyazibe yasisikie chochote kuliko kusikia uchafu. Wewe tuguse hoja ya mwisho fupi. Nilikuwa nataka kuangalia maana ya haya maneno kabla anasema yanyime macho mambo yanayopendezwa nayo. Kwa hiyo kuna naomba niondoke nikiwa nimeweka wazi haya mambo mawili. Kuna vikwazo vya aina mbili. Kuna vikwazo vilivyomo ndani yako wewe na mimi. Kuna na vikwazo vilivyoko nje yetu. Nabii wa uongo anaweza kukukwaza. Kuna watu wanasikiliza akina Suguye wale. Na wale wazee wa kanyaga mafuta na imani zote kabisa. Ni nyingi tu sina. Ukisema moja utafikiri labda nyingine haina ubaya, hapana. Nyingine nayo ina ubaya lakini huwezi kusema kila kitu. Hivyo ni vikwazo vya nje. Vya ndani ni viungo vyetu. Kwa hiyo lazima tujue kwamba tusianze kutafuta vikwazo nje tu, kuna vya ndani vile vile. Macho yetu, masikio yetu, mioyo yetu, fikra zetu, kote kule lazima tuvitakase. Na vinatakaswa na nini? Na habari hii hapa. Maneno ya Mungu. Kama vile ambavyo wokovu unatokana na maneno ya Mungu vile vile. Tuje katika hoja ya tatu na ya mwisho inayoanzia kwenye ule mstari tuli kwenye Matayo pale, tulikuwa kwenye Matayo 18 kuanzia mstari ule wa 12 mpaka 14 mwishoni mwa sehemu ya maandiko ya leo inayosema Mungu huwajali wadhaifu kuliko wenye kujikweza au wenye nguvu. Mungu huwajali wadhaifu. Ni tabia ya Mungu. Dunia, tukubaliane, dunia ya leo, dunia kwa wakati, wanadamu hujali vyenye nguvu na vizuri. Mungu hujali vidhaifu na vile vibaya vibaya. Hebu niulize, sikuwa kuna tajiri aliyekuwa anavaa mavazi mazuri, ndio sio? Sikuwa kuna mtu anaitwa Lazaro alikuwa analambwa na mbwa na vidole na vidonda vyake, ndio sio? Kwa macho ya mwanadamu angekuwa wa kuchagua, angechagua yule tajiri, angemchagua huyu mwenye vidonda na kulambwa na mbwa. Kwa mwanadamu angechagua nani kwenda naye nyumbani na kula naye chakula? Angemchagua yule tajiri, si ndio? Mungu alichagua kinyume kwenda mbinguni, alimchagua Lazaro. Sasa huyo ndo Mungu. Ujumbe huu hauna maana kwamba tuwe wachafu, tuwe masikini, tuvae magunia, tuwe na vidonda, hapana. Mungu anaangalia zaidi kiroho. Mioyo yetu lazima iwe midhaifu kiroho. Anasema heri maskini wa moyo. Sehemu nyingine heri masikini wa roho. Lazaro alikuwa maskini wa mwili kwa macho tulikuwa tunaona. Ndio kwa sababu wanadamu anaweza kaona kitu cha nje. Lakini ujumbe Mungu alikuwa anautuma na ieleweke vizuri kabisa. Anasema heri walio maskini wa roho. Mungu anaangalia. Unaweza ukawa na huo utajiri una kila kitu lakini kama una uwezo kwa mfano Ibrahimu alikuwa maskini wa roho. Leo hii wanadamu roho zao zimeshiba kabisa, hawana umaskini wowote. Hawapungukiwi chochote na Mungu wao. Wanaenda makanisani, wanasali, wanafanya vitu gani ili kusudi watazamwe na watu wasije wakaitwa wapagani siku akifa akakosa mtu wa kuwazika, ndio hilo sababu. Bado tunaendelea kupima, inabidi tuwe tuna kipima joto hapa. Thermometer. Tupime injili imechemka kiasi gani. Ikichemka sawa. Tuko tunaangalia kipengele cha tatu kinachosema Mungu huwajali wadhaifu kuliko wenye kujikweza au wenye nguvu na mamlaka. Matayo 18 kuanzia mstari wa 12 anasema, tusome pale. Anasema mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100 mmoja akampotea, je, hawaachi wale 99 akaenda mlimani na kumtafuta yule aliyepotea, hata akipata kumwona? Amini na waambia Amfurahia huyo zaidi kuliko wale 99 wasiopotea. Vivyo hivyo haipendezi mbele za Mungu, mbele za Baba yenu aliye mbinguni, kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Mungu anaendelea kusisitiza wale wadogo, wale wachache, wale waliopotea, wale wadhaifu. Ngoja niwaambieni somo hili lina matatizo kidogo na Wakristo wengi. Wakristo wengi kabisa, na ulielewe. Kuna haja ya kutokujua. Tunaangukia katika hawa kondoo 9 na 90. Nitumie lugha ya Biblia. Sehemu nyingine nasema 99 kwenye Luka. Anakuwa hajapotea. Anaweza kawa muamini Yesu Kristo, akamwamini Kristo, lakini anaishia hapo. Hana jipya. Na ni wengi wako 99. Ni wengi kabisa. Kama ni kondoo ni kondoo kweli. Kama ni mali ya yule mchungaji ni mali ya yule mchungaji ambaye ni Yesu Kristo, ni kweli ni kondoo wake na wako mlimani wanafanya nini, lakini hawana jipya. Mungu anasema ikitokea kukawa kuna mmoja aliyepotea, hayupo, kuliko kuendelea kuwatunza hawa 99, ni walinde, ni waangalie, ni wafuge, ni walishe, ni walinde, ni mara mia, ni waache wajitegemee, niende nikahangaike na kamoja tu kadhaifu. Sasa ngoja nikwambie ni neno moja tulielewe. Tulielewe vizuri. Naomba nikwambie ni neno tulielewe vizuri. Unaweza wote kwa wakati mmoja au mwingine tunajikuta tuko kwenye kundi moja wapo katika haya. Kuna wakati wewe hapo na mimi tulikuwa wale kale kakondoo kamoja kalikopotea, ndio sio? Lakini vile vile baada ya kale kakondoo kupotea kakaletwa hapa, kakakaa kwenye wale 99 kale. Kana uwezekana nako kakawa hakana jipya. Kakaendelea tu kuwa vile vile. Mungu hapendezwi na Mkristo aliyeokoka alafu yupo tu hivi hivi. Yuko tu mlimani analisha. Anaendelea. Pana. Ni mara mia awe aliyepotea. Maana yake nini? Ni Mkristo ambaye hakui. Hana jipya. Wale kondoo ilitegemewa labda wawe wamejipeleka, wameshajipeleka zizini. Lakini wako mlimani wanaweza kapotea wale pia. Ni Mkristo asiye na jipya, asiyekuwa. Leo hii ni Wakristo wangapi? Asilimia 99 hiyo hiyo, 99 hiyo hiyo. Nadhani ndio sababu Mungu alitumia 99, alitaka tukumbushe asilimia. Wakisha okoka anaweza akaishi milele mpaka anakufa hajawahi kusoma kitabu kama Ufunuo. Hajui ujumbe wake. Hajawahi kusoma Isaya kabisa. Ameokoka na miaka 30. Isaya akiingia mle anatafuta sehemu ambapo kumeandikwa baraka mbili tatu. Akishazipata anazikariri basi. Hao ni wale 99. Ni asilimia 99 na ni kondoo 99. Ni wengi. Wewe unadhani kwa nini Mungu ametumia 99? Alikuwa anataka kutukumbusha kwamba ni asilimia. Na hisi hivi. Je, wewe nikuulize. Tubaki, je, tuchague upande. Wewe niwaulize. Katika haya makundi mawili, tuwe huyu mmoja ambaye muda wote amepotea yuko anatafutwa, huwezi ukapotea muda wote. Je, tukishapatikana tuwe hawa 99 ambao hawana faida? Hapana, lazima tutafute kundi jingine, tuwe wale kondoo wanaoongezeka, wanaozaliana, wanaozaa wengine, wanaofanya kazi ya Mungu, wanaoleta faida, wanaokamuliwa wakaleta maziwa. Sio wanakuwa tu polini wanalishwa tu, wanachungwa tu peke yake. Hawana tofauti na ng'ombe wa Kimasai. Unakuta mtu ana ng'ombe hata 3000 lakini hana hata kiatu. Hamzalishi chochote. Lazima tuwe mifugo inayozaa. Amina. Inazaaje? Jifunze maombi yako yatoke kwa toka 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 toka. Anza kuomba.